Wanafunzi waliochaguliwa Form 5 2026/2027 Wafanye nini kabla ya kuripoti? Umechaguliwa kujiunga na kidato cha tano mwaka 2026/2027. Usifanye kosa ambalo wanafunzi wengi hulifanya kila mwaka na kujikuta wanapata usumbufu mkubwa wanaporipoti shuleni.
Nalipia leo leo.
Kama video hii itakuonyesha mambo muhimu ambayo lazima uyafanye mapema kabla ya siku ya kuripoti ili uanze masomo yako bila matatizo. Hongera sana kwa kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano. Hii ni hatua muhimu kuelekea ndoto yako au ndoto zako za elimu na kazi za baadaye. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kupakua joining instruction. Hakikisha umepakua joining instructions za shule uliyopangiwa na usome mahitaji yote. Namba mbili ni kuthibitisha combination yako. Hakikisha umethibitisha taasisi yako na ujue masomo utakayoenda kusoma. Namba tatu, andaa vifaa vyako vya shule mapema. Nunua madaftari, kalamu, sare na vifaa vingine vinavyohitajika au ulivyoelekezwa katika joining instruction. Namba tano, tengeneza nakala za nyaraka zako muhimu kama cheti cha kuzaliwa, matokeo ya form 4 na nyaraka nyingine muhimu. Namba tano, jiandae kisaikolojia kwa maisha ya bweni. Jifunze kujitegemea na kufuata ratiba za shule. Namba sita, anza kusoma mapema. Pitia masomo yanayohusiana na combination yako kabla ya shule kufunguliwa. Namba saba, fahamu tarehe ya kuripoti. Panga usafiri na ujue tarehe rasmi ya kuripoti. Pakua joining instruction, andaa mahitaji, tengeneza nakala ya nyaraka, fahamu combination yako, anza kusoma mapema na kujiandaa kwa mazingira mapya ya shule. Na kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii ya FEABOY, bonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii kwa wengine wengi zaidi. Asante na karibu, tukutane tena katika video inayofuata.